Striker Taifa Stars mikononi mwa Yanga. Akicheza mechi mbili akiwa na kikosi cha Taifa Stars kwa mara ya kwanza, striker George Mpole tayari ameivutia klabu ya Yanga inayotaka kumsajili kuelekea msimu ujao 2022-23. Mpole mwenye mabao 8 kwenye ligi kuu bara msimu huu akiitumikia Geita Gold, hivi karibuni alikuwa sehemu ya kikosi cha Taifa Stars kilichocheza mechi mbili za kirafiki za kimataifa zilizopo kwenye kalenda ya FIFA. Katika mechi hizo zilizochezwa uwanja wa Mkapa Dar dhidi ya Jamhuri ya Afrika ya Kati na Sudan, alifanikiwa kufunga bao la kutoa asisti moja, jambo ambalo wengi wameona ni striker mwenye uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza mabao. Taarifa kutoka Yanga zinadai kwamba viongozi wa klabu hiyo wamefurahishwa na mwenendo wa striker huyo ambaye wanazidi kuendelea kumfuatilia zaidi kwa lengo la kumsajili. Mtoa taarifa huyo aliongeza kwamba kama kiwango cha Mpole kikiendelea kulishawishi benchi la ufundi la Yanga chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, basi watalazimika kumtoa striker wao mmoja na kumchukua yeye. Na nukuu, uongozi wetu umedhamiria kufanya makubwa sana msimu ujao, maana huwezi kuamini pamoja na kuwepo kwa mastriker wanne ambapo tayari wamefurahishwa na George Mpole wa Geita Gold, ambapo kama mambo yatabadilika basi msimu ujao ataingia Jangwani, huku Yusufu Athumani akitolewa kwa mkopo, alisema mtoa taarifa huyo. Yanga kwa sasa ina mastriker wanne ambao ni Fiston Mayele, Heritier Makambo, Crispin Ngushi na Yusufu Athumani. Kati ya wote hao Mayele ndiye anapata nafasi zaidi ya kucheza.